Akina Polepole wanatoa matamko, na cha ajabu hata chama kikuu cha upinzani Chadema ambacho kiongozi wake amewekwa ndani, ana kesi ya uhaini, na chenyewe kimechanganyikiwa kwamba wanachukua kauli ya Polepole eti wanataka kuitumia kauli ya Polepole kuandikia barua jeshi. Sasa mnaiandikia barua jeshi, jeshi lifanyeje? Lipindue nchi kwa sababu ya kauli ya Polepole? Hapana. Jeshi liko pale kulinda mipaka yetu Tanzania kama tutavamiwa na adui kutoka nje. Jeshi aliko pale kuandikiwa barua na chama cha kisiasa kwamba lifanye nini, kwa mfano. Kwa hiyo chama cha upinzani Chadema na chenyewe kimejichanganya au kimechanganyikiwa baada ya kuja na ile sera yao ya no reform no election. Sasa pia walikuja na plani moja tu, hawakuwa na plani A, B, C, kwamba hii ya no reform no election ikishindwa tunafanyaje? Je, tumeviunganisha vyama vyote vya upinzani tukawa na kauli moja? Sasa ni kweli Chadema hawatamweka mgombea wa ubunge wala wa viti vyovyote vya kisiasa. Sasa je, mumegomea uchaguzi? Mumeboycott uchaguzi? Na kama hamjaboycott uchaguzi, mnapanga kufanya nini? Maana sera yenu ilikuwa kuzuia uchaguzi. Bado mnataka kuzuia uchaguzi? Tayari Samia ameshatangaza uchaguzi. Basi mngeungana na hoja yangu hii kwamba afadhali aapishwe, tujue tuna Rais Samia ambaye anaendelea na uongozi wake. Kwa nini kauli ya Polepole na kauli za Gwajima hazijanigusa mahali? Ni kwa sababu zile ni kauli tu zinafanywa na wana CCM ambao hawajafutwa wanachama wa CCM, hawajakamatwa kama alivyokamatwa Tundu Lissu akawekwa ndani na kufunguliwa kesi ya uhaini. Ningewaelewa Gwajima na Polepole kama wangekuwa wametangaza mapema kwamba wanajitoa CCM na sababu zilizowafanya watoke CCM ziwe ni hizo kauli zao, hapo tungewaelewa. Na wao pia wangekuwa na plan A, B na C kwamba wametoka CCM, aidha wamejiunga na chama chochote cha upinzani ama wameunda chama chao cha upinzani ambacho kitajumuisha wana CCM wote wale ambao ni timu Magufuli, waliokuwa wanampenda Magufuli waingie kwenye chama hicho. Hapo tungeelewa kwamba wametoa tamko la kisiasa na wana mwelekeo wa mahali pa kutuelekeza. Lakini wanatoa kauli bado wako CCM, wanatoa kauli hawajatoka CCM, wanatoa kauli bado